Unaweza beba begi, pia unabebea mama vitu zao chafu chafu, lazima ubebe hizo mapad, ushike na mkono, hatuna magloves. Pia mamkoko tunakomboa wanchuani bana jo na MCA bana huko ja bana. Marek tunafaa tunatuletea kusafisha area, pia taka environment pia ikuwe safi Bangu yetu. Visi Bangu si ndio tuko nyuma. Hata MCA kuangalia area zingine safi safi.
Ya kwanza ni ugonjwa. Tunatoa garbage. Garbage unajua tu ni kitu chafu, unaona? Kitu chafu hufai kushika na mkono. Tushatafuta gloves, hatupati. Tumejaribu kuongea na MC. MC ametuambia tu tutulie, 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 hatuoni. Sasa inabidi tu venye tuko ndo tugambue, na tuko na magonjwa. Kuna hizi vitu za wanawake zinaitwa pads, watoi pampers na mauchafu zingine. Sasa lazima tu tushike na mkono, ugonjwa iko. Kitu ya pili ni barabara. Though MCA wetu amejaribu, lakini si hivyo sana. Pia sisi tunang'ang'ana kumsaidia huku na huku, hatuoni, juu hatuna uwezo. Ya tatu ni
Mi pande yangu naweza sema tu kama wagon inaweza kuja, si unaona hadi mkono yangu vile inakaa kamera. Wagon pia zinaharibika kwa hizi njia zetu, hakuna vile tunaweza do. Do inatoka pia ni kiasi, lazima tushughulikie pia mtu wa wagon, wagon ikiharibika ni sisi. Ukiangalia hadi wagon haina breki, inaleta challenges mingi, unaweza ona, hakuna.
Karibu ni muue meno.
Kidogo kijana wangu pia umie, viatu hatuna, nguo safi ndo tunapigia. Saka tu MCA anaweza tusikiza, ya tusikize, juu si wenyewe hakuna vile tunaweza. Wagon hatuna, gloves hatuna, hatuna kitu yote totally. Sasa idea akatupigia hata kama ni mbili, akatuletea hata kama ni moja ama mbili, si tuweza shukuru. Si tuweza shukuru, tuweza appreciate. Mimi sina mingi.
It's Melody Songs.
Oliech.
Yes man, niaje majama wangu. Ni Creative Television na Nikolo. Shughuli yangu manze ni kupromote vijana, biashara yoyote inafanyika hapo mtaani. Kama uko na biz unaweza inbox, ndaacha namba hapo hivyo. Alafu kuna video tulipiga last time na vijana fulani wa Kariobangi walikuwa wanafanya garbage, na this time pia wametuita tuendelee kupushi video sababu ile video tulipost ya last manze MCA kukama hapo. MCA, hii video ni yako. Alafu leo tumeitwa na vijana wengine bado tu the same wanatoka Kariobangi, wanataka tuendelee kupushi video mpaka ifikie mheshimiwa atimizie zile vitu aliwa promise last time. So hapa hivi ukiangalia, by the way, niko kwa site. Tumerauka asubuhi, lakini sasa ndio at least tunakaa kuelekea kumalizia malizia. Ukiangalia saa yangu inasema saa 3:40 na tulianza shughuli saa ilikuwa 6, ndio? So hapa by the way, mkiona mali niko hapa hivi vitu zinakuanga poa poa, msionange ati ni vitu mbaya mbaya. Kaa hapa hivi mimi nimeangukia kimshipi. Kuna kamshipi hapa hivi by the way, ndaenda nitumie. So kama huja subscribe kwa channel yetu manzee, tunakuomba subscribe ndo tukipost video utakuwa una cheki, alafu tunakuja na story mob. So tutakuwa na story, tutakuwa na time poa na vijana wetu pale hivyo, washaka wameka vitu zao pale, wacha tuwafuate, alafu tutajua most kuwahusu, si ndio? Na MCA video ni yako. Tumerudi na tumeshafika destination na vile tuliwaambia pale hivyo, kama unaweza kuona watch video, tuko hapa hivi, tuko Nairobi River, tuko Nairobi River, boundary ya Kariobangi na Riverside.
It's Melody Song.
So hapa hivi leo manze tuko na story different na I think inakaa kufanana na ile tulipost last time. Tumeitwa tena tupushi nini ya vijana juu last time tulipost video na MCA kama aliona na hakufanya anything. So hii kama unaona manze na uko na kuna vile unaweza reach out MCA, mfikishie. Alafu leo tuko na ama boys, wacha tujue kila mtu na jina yake, alafu from hapo tutajua mengi kuwahusu. Ni aje mjamaa?
Poa poa.
Kwa majina ni nani?
Love Otieno, kijana Otoyo hapo madamu mwenyewe.
Alafu nimeona unafanya kazi fiti hapa hivi, unafanya kazi gani?
Mimi ni wa begi tu, kudondosha begi kuleta. Hiyo ndio kitu tunafanya inatoka busy hapa.
Kweli. Ah, ni aje mjamaa?
Fiti sana Kolo.
Kwa majina hapo.
Kwa majina naitwa Dero. Beshte Otoyo, kijana yake.
Ah, mtaa ni gani?
Mtaani Kariobangi.
Angalia kamera pale, gote best yako fulani hapo mtaa.
Ante nimekugotea, Brayo, Mpato na BFG.
Kweli. Alafu big man ndo mwenyewe. Ni aje mjamaa?
Bana poa poa, ni Otoyo hapa.
Manze. Nimecheki mko na kazi mzito hapa hivi. Hebu kwanza introduction, tuambie we ni nani, mtaa yako ni wapi?
Mimi kijana wa Bangu, mimi ndo nimesema vijana kwa begi.
Kweli.
Hii ndio shughuli yetu tunamangia. Na lazima tujitume tume pia ma youths, si ndio? Ndio pia tupate hadi maweng, si ndio?
Kweli.
Ndio tupate rahisi. Ndio sasa.
Alafu hebu tuelezee maybe shughuli mlianza lini, songa nyuma. Mlianza lini alafu ni tuongea na nani by the way, tuongea na nani hapa hivi big man kwa hii shughuli introduction?
Haya, hii begi tulianza kitu kaa 2015. Sasa tunakazana kazana tu nayo, hii ndio kitu inatulishalisha pia, lazima tujitume. Tuna vijana wetu, vile tuko wote, lakini tunakuanga wengi. Hapa ndo base yetu ya kugambua.
Na hebu tuelezee maybe process yenye huwa mnapitia from mwanzo, mnaanzanga shughuli saa ngapi mpaka ifike saa mnamalizia?
Shughuli tunaanzanga 6:30, 6 mpaka saa 8, saa 9. Lakini bado kuna ma challenge, hatuna mamkoko hii area.
Challenges tutaongelelea. Hebu kwanza tu kwa wenye wanaowatch video maybe utuonyeshe process kuanzia vile mnaanzanga mwanzo mpaka masaa inafika mwisho. Huyu.
Okay, vile beshte yangu hata ameongea. Begi tunaanza 6:30, tunamaliza saa 8. Ya, tunatafuta mkoko huko na huko, tunaingia site, tuanze kutembea kwa hizo manyumba kwanza, tuangalie venye zinakaa, ndo tuanze kuzitoa. Then tutafute gunia, sasa tuanze kuzisort. Yeah.
Hujatuelezea vizuri. Hebu fanya hivi, we unaamkanga asubuhi au kuangi na hizi nguo, si ndio? Unaendanga unatafuta nguo, unavaa, unaanza kutafutana na hawa. Sasa nataka utuambie kitu vitu kaa hizo.
Si ndio ni venye tu umesema.
Pata nguo. Tuelezee.
Nikishaamka, nioshe uso, ni brush, tafute mahali gwanda iko, kama nguo, viatu, nitafute maarifu. Watu wanajua kumpata ni ngumu, lazima tu nimpigie, huu ni jirani, naenda tunamuamsha, niwaongoje, Tutoke wote tutafute mkoko, gunia, saa tuende site, tuangalie hizo manyumba venye zinakaa, gabe venye inakaa, venye tuliacha last time kama ni hivyo, tuanze kuzisort one by one, ndo tuanze kuzibeba, tu round, tukuje huku kwetu mahali tunakuja. Okay, challenges pia tuko na discriminations na wasee.
Oh, challenges nayo. Challenges nayo tutaongelelea.
Haina noma.
So
Discrimination na wasee. Sasa tukikuja hivi, mademu wanaona hawa jamaa wanafanya kazi ya gabe machokosh, hakuna venye wako pia. Hivyo tu.
So hebu maybe tuambie hapa hivi Lavi, hii shughuli wewe huwa inakubamba ama umeamua tu kuifanya juu hauna otherwise?
Si kupenda kwangu lakini si unajua juu hakuna kazi, totally hakuna. Saa heri tu ujitume tu ukae busy. Jenye uka idle pia idai, so unaona. Na tena huku ni river, unajua huwezi kaa tu rahisi. Tena ni Kariobangi yetu hakuna kazi, ni kujituma. Tumia hadi huyu ndugu yangu Otoyo hapa. Mungu ameniokorea pakubwa, unaona. Mi vile unaniona hivi sina mtu. Otoyo ndo amenichukua, amenipeleka na rado, unaona. Sasa yeye mwenyewe ndo nakuliaga pande yake, ni kama ndugu yangu mbigi.
Otoyo, mimi nasikia hapa hivi kila mtu anakutaja. Hebu tuambie hii shughuli maybe ujue ndo mkubwa hapa hivi. Hii shughuli mbona ulianza? Ni nini ilikuinspire ukaamua kuifanya?
Sasa pia bangu yetu malawama na watu. Ya pia uzidai pia lawama, unabidi yeye pia ujitume, watu pia unajitumanga, watu wafurahie, watu wasemanga ati pia ni dingo nini nini. Ndio pia tukulie hapa niko naacha pia nitani mavijana pia kulie kulie mavijana pia wasikae idle, vijana pia kuja dedi, pia kule begi pia sikie pia vile pia do ukuje pia kujanga pia rahisi. Ndipo bata yako pia mtu akose kulipa, unaona? Pia tulikuwa na hizo bana ma challenge bana mingi mingi huko.
So hii shughuli umesema kuna vile inawapea kakitu.
Kuna venye tupeka kitu tuki venye shatusha ya kuna matime tunaendea do huko na si kila mtu anakulipa.
Mkipita kwa mlango za watu. Kweli.
Sasa unajua pia tunakuja tunajitafutia kidogo kidogo kwa hizo wenye wametupa kama chakula ya nguruwe, hizi maplastic tuna sort, gunini box na quincha, hizi chupa za maji.
Kweli.
Sasa tunazisort, tunaona venye tunafaa, tunafanya tunajiboost. Alafu kukaa idle unajua tuko street manzi.
Kweli.
Kwa street unafikiria vitu mob na umekaa tu hauna job, inabidi si ndio?
Umejituma tu. So manze, kama una watch video hapo hivyo manze, unakumbuka last time tulikuwa na video hapa hivi na hakuna mtu alikam through. Though video ilikuwa ya nani, ya MCA. So MCA, kama unaona video manze, come up manze. Alafu kuna place fulani hapo hivyo tumepita pale nyuma. Unaweza sema nini kuhusu hiyo space? Juu last time tulikuwa hapo tulipiga video, tumejaribu kupush, hakuna mtu amecome through. Hebu tuelezee nini unaweza sema kuhusu hiyo area.
Mimi hapo tu naomba tu MCA Mnuve jo kama boys. Ulisemanga utatuletea mavitu za usafi jo, tunashika mauchafu na mkono. Pia kuna ugonjwa bana, tunaomba walai Mnuve kama boys wako. Ulitanga meeting hapo Kariobangi North hapo Oli, ukachukua majina zetu, ukatuletea madrama overall manini. Si bado tutajituma tu, tutakuongoja, tutakupenda lakini Mnuve kama watu wako. Pia angalia pande yetu. Pia sisi tulikuchagua tutajua utatushughulikia. Tunaomba Mnuve bana jo. Si maboys wako hapa.
Na hebu nikiulizia maybe kwa hii shughuli yenyewe vile mnafanya, though si kila mtu anapenda hii shughuli. Ni vitu gani maybe ma MCA ama viongozi wa hizi area wamewasaidia nazo?
Mimi siwezi danganya. Tangu tuanze begi sio na mtu yote ametutokelezea ka anatupush kama boy. Sisi tu wakati tujitolea tu kama groups tunajituma tu.
Na maybe challenges mnapitia juu mimi naye nimekuwa na nyinyi from mkianza mpaka sasa ndio mnamalizia. Nimeona kwa hizo njia manze ni mbaya mbaya. Wewe unaweza semaje hapo?
Ni kweli bro, njia nayo hata kama MC anang'ang'ana lakini bado sioni venye hakuna.
Atafanya kitu.
Juu hebu angalia mahali tunapitia, ni maji, barabara nayo ni mtaro, tunang'ang'ana tu. Magari tunatumia pia si tunalipia bana, tumekomboa gari na MC alituambia atatufanyia mambo yake venye anaweza.
Oh, mmekomboa. Oh.
Tumeandikisha majina, tuna hadi gwanda mzuri. Hizi tunajitafutia tu ile look yako safi ndo unapiga nayo shughuli.
Unajenga gwanda.
Sasa tunaongojea tu venye alituambia, though hadi ni deni, acha tungoje kaa atatimiza.
Atatimiza. Hebu tusikizie hapa kwa Lavi.
Mi pande yangu naweza sema tu kama wago naweza kuja, so hadi mkono yangu vile inakaa kamera.
Wagon pia zinaharibika kwa hizi njia zetu, hakuna vile tunaweza do. Ndo inatoka pia ni kiasi, lazima tushughulikie pia mtu wa wagon. Wagon ikiharibika ni sisi. Ukiangalia hadi wagon haina breki, inaleta challenges mingi, unaweza ona hakuna.
Karibu ni muue meno.
Kidogo kijana wangu pia umie, viatu hatuna, nguo safi ndo tunapigia. Saka tu msichana za tusikiza, ya tusikiza juu si wenyewe hakuna vile tunaweza. Wagon hatuna, gloves hatuna, hatuna kitu yote totally. Sasa idea akatupigia hata kani mbili, akatuletea hata kani moja ama mbili, si tuweza shukuru.
Oh, wagon.
Si tuweza shukuru, tuweza appreciate. Mimi sina mingi.
Wacha tusikize kwa mkubwa wetu hapa hivi atuambie challenges zote, kitu yote na feel kuambia MCA pale hivyo.
Bana jo, MCA tunakuomba bana, maboys hapa bana jo.
Hebu tuanze na challenges kwanza.
Challenges jo pia tunapitia, unaweza beba begi, hii pia unabebea mama vitu zao chafu chafu, lazima ubebe hizo mapad, ushike na mkono, hatuna magloves. Pia mamkoko tunakomboa wanchuani bana jo, na MCA bana huko ja bana. Marek tunafaa tunatuletea kusafisha area, pia taka environment pia ikuwe safi Bangu yetu. Visi Bangu si ndio tuko nyuma. Hata MCA kuangalia area zingine safi safi.
Ongea ongea tu.
Kolo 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 bana jo.
Yeah. Ni mimi tena Deru. Yeah. Challenges yenye tunapitia ya kwanza ni ugonjwa. Tunatoa garbage. Garbage unajua tu ni kitu chafu, unaona? Kitu chafu hufai kushika na mkono. Tushatafuta gloves, hatupati. Tumejaribu kuongea na MC. MC ametuambia tu tutulie, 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 hatuoni. Sasa inabidi tu venye tuko ndo tugambue na tuko na magonjwa. Kuna hizi vitu za wanawake zinaitwa pads, watoi pampers na mauchafu zingine. Sasa lazima tu tushike na mkono, ugonjwa iko. Kitu ya pili ni barabara. Though MCA wetu amejaribu, lakini si hivyo sana. Pia sisi tunang'ang'ana kumsaidia huku na huku, hatuoni, juu hatuna uwezo. Ya tatu ni malipo yetu. Tunaenda kutoa gabe, si kila mtu anakupea ganji. Unaona? Tunang'ang'ana tu na wao huku na huku, hivyo tu, na maisha inasonga. Yeah.
Ka kuna mtu anawatch vida manze, come through, come through. MCA sana sana wewe ndo tunakutarget juu last time tulipiga vida au ku come through. So kama uko una watch video manze, come through. Tutapush video mpaka tukuje kwa ofisi yake, ama unajua ofisi yake iko wapi?
Kweli. Ofisi yake tunaijua. Iko hapo karibu hapo Kanyama hapo mteremko. Shoeshine.
Oh. So sikia kilio ya vijana manze, tutakam, tutatembea next time.
Iko Shoeshine hapo ndo ofisi yake.
Alafu kama uko na video pale mtaa, kama uko na biashara yote pale mtaani, inbox tutakam. Alafu mnasemaje pale mtaani?
Tumetulia tu, vijana wenye wamekaa mtaa, jo tupige kazi, tung'ang'ane, tusikae tu idle. Unajua tuko street. Ukikaa street unafikiria vitu mingi. Kuna madawa, kuna tu hiji kufuatilia, kuna influence. Beshte yako anakuambia, "Hey, oya, kuna mahali fulani nimeona twende mboka." Mwingine anakuja anakupea idea ingine. Ule msee ako na kitu fiti. Si tuingie ingie pia venye umekaa tu idle, unaingia ingia na yeye. We, labda bahati yako ni mbaya, unaingia una dedi, yeye ana survive. Unajua amezoea. Sasa unaona, tuna avoid vitu kaa hizo.
Una kitu ya kutuambia hapo?
Mimi sina muda.
Uko sawa.
Mimi niko tu fine.
So tunashukuru sana maybe.
MCA, MCA, jo, MCA jo, angalia area yako MCA bana. Maendeleo bana, maendeleo muhimu, hata kama tujengea road, maendeleo muhimu MCA bana jo, tunaomba bana tu maendeleo bana.
So tunashukuru sana manze. Kama huja subscribe kwa channel, piga ile kitu manze. Next time tutatembea mtaa wako.